Vyombo vya habari kwa kuonyesha mapendeleo ya kisiasa, akisema kuwa jambo hilo litamfanya kujiondoa katika mjadala wa wagombea urais. Ruto, ambaye alizungumza baada ya kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kushiriki kura za Agosti, amesema kuwa baadhi ya vyombo vya habari vimeonyesha wazi kuwa vinapendelea wanasiasa wengine, huku akidai kuwa muda anaotengewa ni mchache ikilinganishwa na washindani wake.
Naibu Rais William Ruto ametishia kutoshiriki katika mjadala wa wagombea urais kwa madai kuwa vyombo vya habari vimeonyesha wazi mapendeleo yao kwa baadhi ya wanasiasa.
If you have decided to choose a side, organize a presidential debate for that side. Don't expect us to come and sanitize a debate that you have already skewed with the coverage of your news. I think we're just asking to be.
Huku akitishia kutoshiriki mjadala huo, Ruto amesema kuwa umeandaliwa na vyombo vya habari ambavyo anadai vinaegemea upande mmoja.
We are being told about a presidential debate, and we have raised concerns. Yes, I saw yesterday they told us that this is a podium or this is a platform that is supposed to assist the people of Kenya to understand the candidates and their issues and their ideas, and so that Kenyans can choose on the basis of information and knowledge. But to be fair, if the presidential debate is being organized by a media that has taken sides, by people who already have skewed the playing field in favor of one side, what moral authority do they have